Imekuwa ikifanya mapitio ya sera na mitaala kuanzia ngazi ya elimu ya msingi hadi ngazi ya vyuo vikuu. Maelekezo haya yalitoka kwa Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya sita, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, akizungumza mahala mbalimbali, lakini kuanzia tarehe 22 Aprili wakati akihutubia Bunge, ambaye aliagiza kwamba tufanye mapitio ya mitaala yetu yote kuanzia elimu msingi hadi elimu ya juu, na hii tulivyokaa hapa ni kati ya utekelezaji wa hiyo agizo hilo. Kwa mwaka mmoja sasa, wizara imekuwa ikipokea, for almost one year now we've been receiving inputs and comments on our education and training policy of 2014, and we have also been reviewing curriculum. Nianze sasa kwa kupongeza sana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa jinsi walivyoanza vizuri mradi wa HEET, Higher Education for Economic Transformation. Mheshimiwa Vice Chancellor, naomba niwapongeze timu yako huku chini. Coordinator wa mradi Dr. Haule, tumpigie tu makofi. Taeleza kwa ufundishaji wa elimu ya juu umebadilika sana sasa hivi. Ufundishaji wa elimu ya juu, labda nianzie hapo na nitoe tu mifano. Ile high level skills nilikuwa naisema ni lazima iwe na mchanganyiko mkubwa wa private sector, wa industry, ni lazima iwepo kule. Nitatoa tu mifano miwili ya haraka haraka. Korea ya Kusini, ambapo na mimi nikiwa mtumishi tumekwenda kule na Mheshimiwa Naibu Waziri na kutembea na kuongea na maafisa wa wizara zinazohusika. Zile practical protocol zinazotumika kwenye lab ya kwenye vyuo ambavyo viko pale, practical protocol, lab protocol, na mimi mwalimu wa sayansi, zile unafanya hichi unafanya na ile equipment zote huwa zinatoka kwenye viwanda. Ile protocol, sizongee kile kifaa, ile protocol inatoka kwa Samsung, Huawei na wengine. Kinachofundishwa kwenye labu mwaka huo sio maprofesa wale na sio taasisi ya mitaala ya kitaifa, hapana, ni industry. Ndio wanakuja wanaondoa mashine zote zile, wanaweka mpya, wanasema kuanzia sasa hawa engineers hawa wa electronics wasome vitu hivyo, na vile ni vitu ambavyo wanavyo wao. Tukienda kwenye nchi nyingine za Kiafrika, tutoke Korea tuje kwenye nchi nyingine za Kiafrika, niruhusu tu nitoe mfano wa Ghana ambayo niko familia nayo kidogo. Kila mkoa, Ghana ina mikoa 16. Kila mkoa pale Ghana una chuo kimoja kikuu cha ufundi, a university with technical university, kila mkoa. Baada ya kutembelea pale na kuangalia na kuongea na wao, niliwauliza tu curiously kwamba hivi hao wanatoka basi, oh, these are so much associated with the private sector kiasi kwamba they don't have a problem finding jobs and they already have been working with the private sector, with the industry, even from the first year and the second year. Wameanza kufanya kazi na hao private sector mapema. Kwa hiyo the linkage with the private sector is deep and starts very early. Mradi huu wa Higher Education for Economic Transformation HEET unacho kipengele ambacho wahadhiri 3,500, 3,500 lecturers, professors wanatakiwa waende wafanye internship, yani watoke wale wa pale mechanical wa pale civil prof waende kwenye kampuni Advent ya kiongozi hapa. Sisemi wanafunzi, nasema walimu waende wakae pale, barabara inaanza kuchongwa, wapo na kadhalika na kadhalika, ili warudi sasa. Wakifika ofisini lazima ule mtaala na staili yao ya kufundisha itabadilika sana sana mno. Sasa hicho kipengele 3,500 ni kwa mradi mzima. Kwa hiyo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam unaweza kukuta labda ni 60 70 labda, ni lazima waende. Ni kati tunaita ni iko kwenye result matrix ya mradi, ndio inaonyesha tumefanikiwa kwenye hizi PDO. Hichi ni kitu cha mara ya kwanza. Mimi mwenyewe nilifundisha kwa almost miaka 10, nimeacha tu 2018, course inaitwa Industrial Biotechnology, lakini kwa uzoefu wangu wa kiwandani ni kwa sababu nilikuwa nimeshaanza kazi kufanya Tanzania Distilleries kabla ya kuja chuo, na wakati wa likizo nilikuwa nafanya Tanzania Distilleries, na ile uzoefu wangu, ile exposure yangu tu kwenye yale mitambo makubwa, si boiler, si mavati, ilisaidia sana kwenye kufundisha hiyo course. Lakini wapo wahadhiri wengi ambao ni nondo tu za kwenye vitabu, Nondo baada ya nondo, umeona? Sasa hicho kitu tunakisubiri kwa hamu sana, Na nashukuru sana leo mmekuja, nashukuru sana mkuu wa chuo na uongozi wa chuo. Hata hii launching imekuwa kubwa hivi. Niombe radhi bwana Mheshimiwa Waziri hakupatikana, lakini siku nyingine tutatafuta tu appointment, tutapiga naye picha. Lakini tunasubiri huo utekelezaji. Huo utekelezaji waende kabisa. Yuko yule profesa wa finance yuko pale CRDB kwenye counter, anapiga piga ile mihuri, sijui yule profesa wa auditing. Tunasubiri kwa hamu sana hicho kitu, na hicho kitu kita transform namna ambayo mitaala yetu, na tutakuwa tunatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan ambayo amekuwa akiyarudia mara kwa mara.
Kwa jina naitwa William Mwanangisi, ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kilichopo hapa ni mkusanyiko wa muda mfupi, labda nusu siku, ambao umeitishwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kufuatia serikali kukipa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pesa kwa ajili ya mradi ambao unaitwa HEET Project. Yani HEET Project ni mradi ambao upo kutaka kuitumia sekta ya elimu ya juu kuleta mageuzi ya kiuchumi nchini. Na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni wanufaika wakubwa kwa huo ufadhili wa World Bank kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hivi tunapitia mitaala yetu ili kuwafanya wahitimu wetu waweze kuwa wa manufaa kwa taifa letu. Na tunatarajia kwamba hizi kamiti au hizi komiti zitakuwa na mchango mkubwa katika kutuongoza, katika kutushauri namna gani mitaala yetu iwe ili chuo kiweze kuzalisha wahitimu wenye manufaa kwa taifa la Tanzania.
Jina langu naitwa Profesa Bonaventure Rutinwa, ni naibu makamu mkuu wa Chuo Kikuu Taaluma, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Leo hii tumekusanyika hapa kuzindua mabaraza ya ushauri ya ushirikiano kati ya chuo na industry, hususani katika suala la mabadiliko ya mitaala. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tumeanza mchakato wa kubadili mitaala yetu ili iweze kukidhi mahitaji ya sasa hivi, na mapitio hayo yanajilenga katika maeneo matatu ya muhimu. Eneo la kwanza ni maudhui au content ya training yetu ikidhi mahitaji ya sasa hivi. Eneo la pili ni kuwapatia wahitimu ujuzi, kuwapa elimu ujuzi itakayowawezesha kwenda kuajiriwa au kujiajiri pale inapobidi. Na eneo la tatu ni kuwajengea uwezo wa kuwa waajirika kwa urahisi, yani ile attitude yao. Na tumekusanyika hapa kwa sababu za mui tofauti na zamani, tumeona kwamba tuifanye hii kazi kwa ushirikiano na waajiri, watu watakao waajiri au ambao watu ambao tayari wako katika sekta watashiriki katika mapitio ya mitaala, watashiriki katika uandishi wa mitaala mipya, na vile vile baadaye watashiriki katika kuja kufundisha. Na hii ni katika kutekeleza maelekezo na maagizo ya serikali, hususan Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwamba mitaala yote hapa nchini kuanzia chini mpaka juu ipitiwe ili kuweza kuwatoa wahitimu wenye ujuzi stahiki.
Kwa majina naitwa Janet Maro, mimi ni mwasisi mwenza na mkurugenzi wa shirika la Sustainable Agriculture Tanzania, yani SAT. Tupo Morogoro na siku ya leo tupo hapa pamoja na wanakamati wengine, lakini pia uongozi au timu ya uratibu wa mradi huu ambao unatekelezwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika masuala ya kuboresha mitaala, lakini pia mazingira ya kusomea kwa wanafunzi. Lakini zaidi sisi tupo hapa kama washirika wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika kuhakikisha kwamba tunashiriki kwenye kupitia na kuboresha mitaala ili iweze kuendana na mahitaji ya soko la ajira. Na sisi ni wanachama wa kamati ya ushauri wa viwanda kupitia mradi huu wa HEET ambao unatekelezwa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Kwa majina naitwa Engineer Warda Ester, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Geared Consulting Engineers Limited. Tunashukuru sana kwa ajili ya hii movement iliyoanzishwa na chuo.
Narudia tena kwamba hii nafasi nilikuwa naisubiri sana. Nishawahi kwenda Dodoma mara nyingi kwa ajili ya kukutana na Wizara ya Elimu kwa ajili ya mabadiliko haya, na nashukuru kwamba ni kuanzia chini kwenye primary level mpaka university, kwa sababu research yangu imeanzia huko chini. Hapa tuko kwenye university level. Okay, kama mwakilishi na mwenyekiti, labda na huko chini mnatengeneza kamiti, lakini kama tutaruhusiwa kwenda mpaka maeneo mengine mengine, nitaomba pia mwaliko huko. Asante. Alafu kingine kwa kuongeza, kwa sababu tumepata nafasi ya kuongea na serikali hapa, kuna kipindi kirefu kidogo, kuna mfumo huu wa force account na local funds. Sasa hivi tunaandaa wahitimu wamekuwa ni wazuri ndio wanatoka, lakini tunaboresha. Wapo ambao wanatoka na watatoka wazuri zaidi, lakini system ilivyo sasa hivi inadili na local fund na force account. Manake hata ukiangalia matangazo ya kazi wanamtaka mtu ambaye hajaenda shule, yaani kwa kiwango kikubwa. Nitakosolewa kidogo kwa sababu sina miongozo kamili, lakini ndo hali halisi ilivyo. Kwa hiyo basi unakuta kwa kipindi kama cha miaka 5-6, sekta binafsi, mimi nikiwa mmojawapo, tumepoteza kama dira, tumekosa kazi. Kwa hiyo tunashindwa kupokea kiwango kikubwa. Hata ukisikia tatizo la ajira, nikiongelea kwenye construction, construction inaweza ikachukua kuanzia wahandisi mpaka wahasibu, wanasheria. Construction ni ofisi ambayo ina absorb almost kila mhitimu isipokuwa labda daktari tu. Kwa hiyo basi unakuta ajira zinakosekana. Nafikiri kwa utafiti wangu mdogo tu kwamba ni kwa sababu sekta binafsi kuna mfumo wa force account na local funds, na kazi nyingi pia kurudishwa serikalini. Hivyo basi nilikuwa natamani kama serikali muite hii sekta binafsi hasa construction, tukae chini tuzungumze, tuwape feedback, kuna nini sokoni. Kwenye elimu tutawapa, lakini pia huu mfumo unasababisha nini kutoka kazi zenyewe. Kila siku unaona kama waziri mkuu anakagua miradi ambayo ukisukuma tu kuta unadondoka, aliyejenga huwezi kumkamata kwa sababu hana kampuni. Hilo moja. Na jingine, wahitimu wetu tutawatengeneza vizuri, lakini kimsingi hawana pa kwenda. Asante.